Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikimuonyesha akiwa analingalinga na kucheza ngoma yake moja, ngoma ya P Square, ngoma kali hivi nini, anaenjoy maisha. Sasa hebu tuangalie kwanza video alafu je tuone kuna shabiki mmoja hapa alijitokeza na akamwambia, akamuuliza mwanadada Wema Sepetu kwamba tulikuwa tunasikia kwamba wewe ni mjamzito. Wengine wanasema kwamba tuliona picha moja ulikuwa kama vile tumbo limejaa, watu wakasema kwamba ulikuwa una mimba, vitu kama vile. Sasa tunataka tuzilishie wewe mwenyewe utuambie, je, ni kweli una mimba? Mtuambie dada. Na Wema Sepetu akaamua kumjibu huyu mdada aliuliza kwamba inasemekana una mimba. Kama tutaangalia video, huyu shabiki yeye anaenda kwa jina anajiita, anaitwa Pret Nakira. Anasema kwamba nimesikia dada una mimba, mashallah, Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana. Anasema nimesikia dada una mimba, akasema mashallah, Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana. Wema Sepetu akaja huyu hapa akaja akamjibu akamwambia kwamba no kipenzi, sina mimba but I wish to be, natamani sana kupata mimba na mimi sina mimba, lakini hao tu ni mashabiki waliona vibaya. Yamewajibu wale wote ambao mlikuwa mnasema kwamba ana mimba. Timzali waliweza kusema pia, na watu wengi waliweza kusema kwamba Wema sasa hivi ni mjamzito kwa sababu kuna picha. Unajua kutaba unavaa nguo fulani hivi inakubana au umekula alafu ukapiga picha, lazima uonekane tumbo kidogo ni kubwa, lakini mhusika amekataa na amesema kwamba yeye hana mimba. Kwa hiyo anatamani sana kupata mimba, lakini kwa sasa hivi hana mimba. Amemjibu huyo akasema kwamba inshallah utapata tu, you receive my sweetheart, don't worry. Wema akamwambia kwamba inshallah Mwenyezi Mungu anisaidie jamani. Anasema kwamba jamani, msimkumbushe mtu kitu ambacho kinamtoa kwenye furaha yake alionayo. Atazaa tu, Mungu ashindwi jambo, anaumia sana kiukweli, msiwe mnamkumbushia. Wewe akasema kwamba lakini sisi tulianza kuona maneno kwa watu, ndio maana tumekuja kumuuliza, sio mbaya. Na yeye kajibu bila hiana. Kwa hiyo tusichukuliane kama vile tumemdharau wala kumtukana, hapana. Sisi mashabiki zake tunatamani kujua kama kweli mjamzito, kwa sababu kilikuwa kinasema hicho kitu. Okay, naona hapo anaelezea vizuri. Nasema kama inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia tu Wema, utapata naye mtoto. Mungu ni mwema, Mungu ni wetu sote. Usikate tamaa, usijione wewe ni mkosefu. Endelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu, keep on praying. Naamini kabisa utapata ukitakacho. Basi kwamba anasema kwamba inaweza ikawa kweli, tusubiri au tukamuulize dada wa taifa, ila natamani ikawa iwe kweli, kama kweli ni mjamzito, maana waweza kawa wanatudanganya tu akina Wema, lakini ni mjamzito. Basi kwamba acheni mambo yenu, hebu chukulia ni wewe, halafu mtu akuulize kweli utamuonaje? Basi kwamba nakupenda sana kamswiti. Wema akamwambia kwamba love you more. Basi kwamba my Wema, Wema akamwambia yes my baby. Anasema kwamba surgery imekubadilishaga sister. Wema akamwambia kwamba ni pambe tu jamani, mbona ni pambe sana, hata sijutii. Anasema kwamba so pretty. Anasema kwamba yes I love you too. Anasema kwamba Huda akamwambia dada mwenye wembamba wake. Anasema Hamisa akamwambia sorry. Wema akamwambia kwamba ndio unasemaje kwani? Anasema kwamba the Tanzanian sweetheart anakupenda na vile hujui, ni vile tu hujui inavyokupenda. Wewe akamwambia kwamba me too I love you. Anasema kwamba you are so cute, beautiful. Anasema kwamba thank you, love you, mashallah. Anasema kwamba kudada deki wenzako se.
Tukana jamani, hadi sio poa jamani, sio poa. Yaani haifai kwenda hewani. Wanasema kwamba my beautiful angel Wema Sepetu. Wema akamwambia kwamba na my bro I'm here. Wanasema kwamba queen of everything. Wanasema kwamba Wema I saw, okay. Unaambia kwamba Wema niliona post yako ukiwa na mimba. Naomba basi nilifly nikapiga magoti kukuombea. Mimi ni shabiki yako kutoka Kenya. Wema Sepetu akamwambia kwamba inshallah by his grace nitashika my love, but sina mimba kipenzi, though I wish nipate mimba. Alafu aka emoji ya kulia kwamba sina mimba. Hiyo posti mnaoisema hata sijui, lakini sina mimba, natamani nipate mimba. Alafu aka emoji ya kulia kuonyesha kwamba anaumia sana. Huyo akaja akamwambia kwamba the Lord will grant you the desire you want. Anasema kwamba queen of everything, anasema kwamba mrembo. Unasema kwamba thank you. Unasema kwamba Wema zamani sio Wema wa zamani sio wa sasa. Unasema kwamba sawa, mjuaji. Unasema nampenda sana Wema Sepetu, anasema anakupenda pia. Unasema kwamba sasa hivi umebaki jina madam, sio yule wa ndoto yangu. Naona kichwa yani hata sura ikiziba mvuto hauna tena, umeshaishiwa kabisa. Unasema kwamba natamani siku nikuone live, nakupenda sana Wema, wewe hujui tu. Unasema kwamba love you madam. Unasema kwamba wow, mrembo wetu bwana. Unasema kwamba kwisha habari yako mjini, hauna kipya tena Wema. Unasema kwamba Wema Sepetu, watoto wako watakuwa wazuri ila wasichukue sura sauti. Okay, anasema watoto wako watakuwa wazuri ila wasichukue sauti yako, watadeka sana. Unasema kwamba ila Wema anakupenda mami. Unajua nina furaha sana ninapokuona ukiwa na posti, ukiwa na furaha, na furahi pia mwenyewe, nakupenda sana kiukweli, nakupenda pia. Unasema kwamba Irene Uwoya jini, ila wewe Sepetu kijini, maana sio wakuwa hivyo jamani. Kweli kila mwanzi kila lenye mwanzo lina mwisho. Hiyo wewe ni mwisho umeshafikia, hauna jipya tena hapa mjini. Unasema kwamba nakupenda bure kipenzi, I love you so much. Unasema kwamba Wema I love you. Unasema kwamba hii hesabu vipi, negative is positive au positive is negative, ndio hesabu za posti za Wema. Unasema kwamba bosi wa wanawake. Unasema kwamba you don't have to convince to Unasema kwamba mbona mimba ipo jamani, imeenda wapi Wema, tuambie basi. Unasema kwamba Wema Sepetu, my sweetheart, naomba hiyo nywele na mimi nijivunie. Unasema maombi yangu kwa Mungu upate mapacha kama kweli una mimba. Hapana, ameshajibu amesema kwamba mimba hana. Mimba hana. Na nyie tu mlikuwa mnaongea kwamba na mimba na mimba, lakini mimba hana kwa sababu ye mwenyewe kazipitisha hicho kitu kwamba hana mimba. Wanasema kwamba so beautiful Madam Wema. Wanasema kwamba da, unatia huruma sana dadangu, umekuwa kama dogo janja. Wanasema kwamba Instagram page. Wanasema kwamba nakukubali sana we dada. Wanasema kwamba mbona unafanana na Fidodido Wema Sepetu au haujioni? Unafanana na Fidodido au haujioni? Fidodido ndo nani huyo? Wanasema kwamba hi guys, you look awesome, please share the secret of your weight please. Tunakuomba, tunataka tujue please. Wanasema kwamba cha urembo wangu mashallah. Wanasema kwamba Wema wewe ni mwema, love you mama, ninachokisikia ikawe heri inshallah, Mwenyezi Mungu akubariki ukapata naye mtoto kama anavyosikia kwa watu. Yeye ameshasema hana mimba jamani, lakini bado watu hawaamini. Wewe una maoni gani? Dondosha comment hapo nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.